Sasa tukisema uzuri wa binti tuna maana gani? Tuna maana gani? Kwa sababu kuna tafsiri tofauti kule duniani na katika watu wa rohoni. Tukisema uzuri wa binti tuna maana binti mwenye uungu. Binti mwenye uungu. Unaweza ukatoa tafsiri nyingi, lakini lazima ufikie hapo. Hakuna kitu anaweza ukitumia binti akawa mzuri isipokuwa uungu pekee. Lakini tukisema binti mwenye uzuri tunazungumzia wema. Ukiuona wema unauona uzuri. Tukizungumzia uzuri tunazungumzia kufaa, kufaa kwamba huyu binti ni faida, ni faida. Tukizungumzia uzuri tunazungumza ukamilifu, ukamilifu, very important. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia poda zetu na wanja zetu na maskara zetu na makeup zetu, lakini tuko hapa kumuonyesha Mungu alivyo chanzo cha uzuri katika ubinti wetu. Sasa huu uzuri unaozungumzia, kama tafsiri ulivyoiona, wema, kufaa, uungu, ukamilifu. Kwa hiyo hatuzungumzi sura, hatuzungumzi sura hii hapa. Sasa hivi kuna vitu vingi vya kutumia, unaweza ukawa vyovyote tu, kwa sababu hapo unaweza ukaweka layers za kutosha tu. Mimi nilikuwa naangalia wanaofanya skimming kwenye ukuta na watu wanaocheza na hapa, sioni tofauti yao. Kwa sababu mtu unaweza kutengeneza hapa paka mzazi wako asijue umekaa hapo, mzazi wako asijue kama ni wewe. Kwa hiyo hatuzungumzi uzuri wa hapa, kwa sababu uzuri wa hapa haukupi ushindi. Uzuri wa hapa haufukuzi magonjwa. Uzuri wa hapa haukufanyi uwe na mamlaka. Uzuri wa hapa hakuna shetani, hakuna shetani anayeuogopa. Tukiwa leo tunazungumzia uzuri wa hapa, yani ili kongamano tu lifungwe, kwa sababu kule nje wanajua kuongea uzuri wa hapa zaidi ya sisi. Kwa uzuri tunaozungumzia ni wa ndani, kwa sababu pamoja na kwamba una uso huu, lakini pia una uso mwingine ambao unakuwakilisha kwenye ulimwengu wa roho. Uso huo unaitwa moyo. Very important. Uso wa moyoni ndio umebeba hatima ya binti. Uso wa moyoni ndio wenye athari. Uso wa moyoni ndio unaotengeneza mwingiliano wako na Baba. Haijalishi ulizaliwa una chongo, una chogo, una amigo, pua hauna, imekatika, hauna sikio moja, meno, mapengo, haijalishi nini kimeendelea, kimetokea, lakini unaweza tu ukakaa katika Utukufu wako ikiwa uso wa ndani unamlingana Bwana. Kwa mara zote huwa tunautegemeza uso huu. Lakini mwandishi amesema uzuri ni ubatili, lakini azungumzie uzuri wa ndani, bali anazungumzia uzuri wa nje. Mtu anaweza akawa ni mzuri nje na akawa hana maisha, lakini uzuri wa ndani ni faida tupu. So tumesoma andiko hapa. Ili andiko inabidi wewe ukalifanyie mkakati, kwa sababu ukilisoma haraka haraka alieleweki. Huyu mtu wa Revised Version anasema hivi: just as you can see your own face reflected in water, so your heart reflects the kind of a person you are. Bwana asifiwe. Sasa Biblia imeandikwa kwenye mazingira ya mito, maziwa. Wenzetu kule kwenye nchi ya Uyahudi wamezungukwa mito, maziwa. So anajaribu kutuonyesha kwamba ukiinama alafu unachokiangalia ni maji, je, utaona maji au utamuona aliyeinama? Anasema, lakini yeye alikuwa ongelei hii, ila alikuwa anataka kuonyesha uwiano wa moyo wako na maisha yako, uwiano wa moyo wako na wewe ulivyo, uwiano wa moyo wako na hatima, kwamba uso wa moyo wako ndio maisha yako. Anasema tena kwa wepesi, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 23. Mithali 23. Tutasoma mstari wa 7b. Mithali 23. Very important. Tumefika, naomba usome.
Inasema ndivyo alivyo akwambia, haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Aha. Sasa sikiliza. Anasema kwa Kiswahili, anasema hivi: aonavyo au alivyo, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo anaposema nafsi anazungumzia uso wa ndani. Very important. Wewe unaweza usielewe kwamba huu uso hata hujijui kama ni mzuri au ni mbaya. Saa ingine hata ukipaka poda unapaka, lakini uso wenyewe hata hujui kama umepaka poda. Uso haujalishi. Kinachojalisha, kilichobeba maisha ni uso wa ndani. Uso wa ndani ndio umebeba, very important. Uso wa ndani ndio umebeba akili. Cha kwanza, uso wa ndani umebeba akili. Uso wa nje umebeba macho. Umebeba pua. Umebeba mdomo. Umebeba nyusi. Umebeba masikio.
Lakini uso wa ndani umebeba akili. Kwanza akili. Ndio maana tumeona kwenye andiko mama anazungumza mwanamke asiye na akili ni kama kuchukua pete na kuivika kwenye pua ya nguruwe. Kwa hiyo akili zisipokuwepo hakuna uzuri. Naongea na wanawake wa Bwana, wasichana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kinabebwa na uzuri wa ndani, kitu cha pili, mawazo. Mawazo. Thoughts. Ndio uweze kuona uso wa ndani ulivyo mkuu. Unabeba vitu nyeti ambavyo hivi vitu vikitumiwa sawa sawa, hatima ya huyu msichana inaweza ikageuza jangwa kuwa shamba. Hatima ya huyu msichana yaweza kugeuza mabaya kuwa mazuri. Hatima ya huyu msichana yaweza kugeuza historia ya vizazi na vizazi. Jina la huyu msichana laweza kuwa kuu katikati ya majina kwa sababu tu ya uso wa ndani. Kitu cha tatu kinachobeba kwenye uso wa ndani kinaitwa hisia. Kitu cha nne kinachobebwa na uso wa ndani ni nguvu ya maamuzi. Very important. Na kitu cha tano kinachobebwa na uso wa ndani ni kumbukumbu, memory, kumbukumbu. Unaweza ukawa ni msichana mdogo lakini ukikaa hivi vitu vinavyorudi, wewe mwenyewe unajiogopa. Ukikaa hivi ukaanza kuona vitu vinavyorudi, yani vinarudi ambavyo vipo vimehifadhiwa kwenye memory card yako. Unaanza kuogopa. Kwa tunapo deal na uso wa ndani, hatufanyi kama vile tunatakiwa tupite, kwa sababu hapo ndipo maisha yalipo. Kwa mara zote watu wanasahau, ila wanakumbuka kile ambacho kinaonekana machoni pa wengine. Lakini hiki kinachobeba kwamba hivi ndivyo kesho yangu itakuwa, ndoa yangu itakuwa, watoto wangu watakuwa, kipato changu kitakuwa, hatushughuliki nacho. Tukianza kusema kila mtu aandike, kila mtu aandike kilichopo ndani ya uso wake wa ndani, hiyo yote inaonyesha maisha ni ndani, kwa sababu uchungu ukiwepo maisha yamesimama, yaani hamna maisha. Ukienda leba, nyonga hazifunguki, hazifunguki. Wanasema jamani, ni mfupi sio mfupi, ana kimo cha nyonga haifunguki. Kwa sababu gani? Umeumia paka mifupa imekataa. Ukienda kuolewa kwenye ndoa, haufurahii, haufurahii hata tendo. Kwa nini? Umebeba uchungu. Mwanamume akija, yeye anakuambia mimi nataka. Wewe ili utake lazima iflow kuanzia ndani itiririke. Kwa hiyo unaweza ukaolewa, unafanya tendo kama umebakwa, kila siku unabakwa, kila siku unabakwa. Kwa nini? Hali ya hewa ya uso wa moyoni imeharibika. Ukimsoma mwanamke Wa Mithali 31. Hey, ndio utaanza kuelewa kwa nini Bible inamzungumza. Hebu tusome 31 mstari wa 10. Anasema huyu mwanamke mwema, msichana mwema, ni nani awezaye kumuona? Kwa sababu tayari ni wa gari, ni wa viwango. Ni nani awezaye kumuona? Anasakwa. Ni hitaji. Oh God, ni hitaji. Anasema ni nani awezaye kumuona? Sio kwamba tu unaweza tu ukampata anyhow vyovyote, no. Inabidi ujipinde ili umpate. Sio mwanamke tu unamkuta kwamba oh twende, oh, unajua mimi nikiziangaliaga guest house, naandika guest house, lodge, napata maswali mengi sana. Kazi yake nini? Maana unaenda unaikuta lodge sehemu ambayo hamna mwelekeo wa wageni. Ndio hivyo sasa. Unaanza kuona wanawake rahisi, wasichana rahisi. Kwa jina la Yesu nikukute lodge, ndio utajua siku nimeokoka au sijaokoka. Yesu aliwahi kushika kikota. Yesu alipokuta hekalu linatumika kwa matumizi yasiyo sawa, oh, hakuuliza popote, alichukua kikota akaanza kushambulia. Sasa ole wako nikute kitu kinaitwa lodge au guest house, kwa sababu sio mahali ambapo unatakiwa uonekane hapo. Lakini kwa wale rahisi wanaenda kutumika dakika moja, masaa mawili, yuko hapo anatumika. Bible inasema mwanamke, msichana mwema, msichana mzuri, msichana mkamilifu, mwenye uungu, msichana wa faida, ni nani awezaye kumuona? Thamani yake inapita thamani ya kitu chochote, madini ya aina yoyote. Kwamba huyu msichana alinganishwi na dhahabu wala na lulu wala na almasi wala na rubi. Ukiziweka zote nne, rubi, almasi, lulu, dhahabu iko hapo, lakini wa thamani ni msichana mwema, sio rubi, sio lulu. Uzuri wa ndani ndio unaokupa uthamani. God ndio unaokupa uthamani. Unaweza ukawa na muonekano wowote, lakini thamani yako haipandi. Hivi naongea? Unaweza kujitengenezea labda muonekano huu, muonekano huu, nataka kuwa kama Beyonce, nataka kuwa kama nani, nataka kuwa kama Zuchu, nataka kuwa Ukifikiri unapanda thamani, kumbe unashuka. Thamani ya msichana wa kiungu inazaliwa na uungu. Inazaliwa na uungu, lakini huo uungu unafanya kazi kutokea kwenye uso usioonekana, uso wa moyoni, uso wa ajabu ambao Roho wa Mungu, huo uso ni wa thamani machoni pake. Haleluya. Huo uso wa thamani, maadui wa Mungu wote wanauogopa. Wote wanauogopa. Kwa hiyo hapa nataka niwaambie, huyu mwanamke alikuwaga msichana. Hakuanza kuwa wa thamani akiwa mwanamke, alianza kuwa wa thamani akiwa ngali msichana. Lakini huyu mwanamke, huyu msichana Mithali 31 hajawahi kuishi. Lakini kwa nini aliandikwa? Mbingu ilikuwa inataka kutufundisha msichana anayefaa kwa mambo makubwa. Oh God, msichana anayefaa kutembea kwenye upako wa kukaa kwenye ikulu, awe malkia. Na hapo, oh God, unaweza ukajiona kwamba hapo wewe ni mzuri. Hapana, ajenda ya uzuri lazima iwe vile anavyosema Bwana. Anazungumzia uzuri wa ndani. Ndio maana Mungu ana mapambo yake tofauti. My God. Kujipamba kwa nje ni tofauti na kujipamba kwa ndani. Kujipamba kwa ndani ni maisha ya kila siku. Ni maisha ya kila siku. Tuna mapambo yetu ya ndani. Haya mapambo sio ya bei rahisi. Sio ya bei rahisi. Yeye Bwana mwenyewe anasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele. Kusiwe kwa kujitia hiki na hiki, kwa kuvaa kidani na nini, lakini kuwe ni kwa utu wa moyoni usioharibika, kwa mapambo ya thamani. Oh, kwa hiyo kuna mapambo. Mimi sijui mapambo yako unaoyatumia ni ya shilingi ngapi. Kuna watu wengine wanapaka nani, wanapaka zile mark ambazo ni fake. Lakini mwingine hawezi kuweka fake, lazima atafute OG. Wengine kwenye maka waiamini tena, wana powder zao. Lakini hizi ni powder za nje, hazimtishi shetani, haziatishi magonjwa, uharibifu hautakuogopa. Lakini kuna mapambo ya ndani yanajigeuza yenyewe kuwa silaha, yanajigeuza kuwa nguvu, yanajigeuza kuwa mamlaka, yanajigeuza yenyewe kuwa uvuli, yanajigeuza yenyewe kuwa upanga, yanajigeuza kwa namna zote. Haya ni mapambo ya thamani iliyo kuu. Tutasoma. Fungua Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, tutasoma na wa 4. Karibu. Yaani hayo mapambo yeye Bwana machoni pake, Mungu si anajua thamani. Jamani, wewe unajua thamani kuliko Mungu? Mungu anajua thamani. Yeye ndio mwenyewe anasema haya mapambo ambayo ameyaweka tujipambe kwayo ni ya thamani iliyo kuu mbele zake. My God. Kwa nini anasema hivi? Anasema hivi ili cha thamani kijulikane cha thamani, kwa sababu haya mapambo yanakupa maisha, yanakutofautisha, yanafungua malango, yanakupa kibali, yanawapiga maadui wa Mungu, yanakuweka kileleni, yanakufanya uwe katika hali ya mng'ao wa utukufu. Kuna dada aliolewa, very important. Alipoolewa, dada mzuri, very beautiful. Very beautiful, macho mazuri, mdomo mzuri, rangi nzuri, oh Jehova, nywele nyeusi, very beautiful. Yule kijana amemuoa, wamekaa wiki moja, anaanza kumwambia, mbona nikusogelea namuona mwanaume. Unasemaje?
Mimi nikusogelea, sikuoni wewe mzuri, mimi namuona na kuona wewe mwanaume. Ikaenda mbali, anasema nikiingia humu chumbani nasikia harufu mbaya, nasikia harufu kama ya mwanaume. Lakini yakiwemo mapambo ya ndani, ukiwemo uzuri wa ndani, ni kipimo cha huo uharibifu. Sitaki kuambia kwamba utaombewa tu hali iishe, lakini ukomo wa uharibifu ni nguvu ya uso wa ndani kuwa katika utukufu wake. Hiyo ndo deliverance kamilifu. Naongea, kuna watu siku ile wanaolewa ndio wanalogwa. Siku ile unaolewa ndio unalogwa. Kwa nini unalogwa? Ni kweli uchawi uko kila mahali, lakini je, tupo ili tulogwe? Mtu anakuta vile viandao vyake alivyoviandaa ili sasa akianza ndoa aanze kuenjoy. Akitoka hivi kwenye honeymoon kapiga chekundu, mara kapiga cha blue, mara kapiga cheupe, mara kapiga cha papo. Sasa umeviweka mwenyewe pale, ghafla havipo. Mwanaume ulikuwa umempenda, na sisi watu tulioamini hatufanyi tendo mpaka haleluya, umepakwa mafuta hapa. Sasa wacheleweshwaji ni hawa, mara ukumbini, mara wapi. Yaani sisi tukimaliza hapo unatakiwa mambo yaanze. Sasa mwenyewe na mgauni wako umevaa kilo 50, ushindwe kwa jina la Yesu. Hayo magauni yenu nitakuja kuwafukuza nayo. Yaani gauni jamani, kilo 50, msichana wa watu. Alafu ndio siku umevaa kiatu na chenyewe ni kirefu. Jamani, ujue baada ya hapa nini kinatakiwa ukakifanye kule? Wewe. Maana kwa gauni hili lazima uumwe siku hiyo hiyo, utaumwa. Tafuta gauni lako jepesi, pendeza, lakini usijitese. Unamkuta matron kachoka. Sasa naye anakaa na bwana wake huku kakuchoka, mgauni, yani ni shughuli. Kila saa pameshindikana tena, oh, kunguta kunguta, sogeza, panga. Matroni sijui umemtoa wapi, kakuchoka. Sikiliza, ukiwa na utu ule uso wa ndani ulio mwema, haijalishi nani atachungulia kwenye vitu vyako, nani sijui atakuja kuweka nini, kila kitu kitafeli, kila kitu kitabounce, hautalogeka. Akichukua chupi zitamtesa, akichukua shumizi itamtesa, akichukua shidilia itamtesa, kitamtesa, kwa sababu tu ya ulivyo ndani. Kwa ndio maana anasema haya mapambo ni ya thamani iliyo kuu. It means ndani ya mapambo kuna siri. Ndani ya mapambo sio mapambo, yani wewe unajipamba Mungu mwenyewe. Oh, ndio maana anaongea kwamba ni ya thamani iliyo kuu machoni pake mwenyewe, kwa sababu wewe unapochukua mapambo ni kama unamchukua yeye mwenyewe, alafu unaanza kumvaa ndani ya utu wako wa moyoni. Sasa watu wanakuona tu msichana mrembo, kumbe ndani ni kifaa cha kiungu. Ndani umejaa uwepo, umejaa mamlaka, umejaa matiisho, umejaa utukufu wa mbingu, umejaa mianga, umebeba majibu sio tu ya mume na ndugu zake, sio tu ndugu zake na watoto wake utakaowakuta pale. Haleluya.
Unaenda kuolewa huko, ndio baadaye unasikia uzushi. Unajua nilikuwa na mtoto. Kama utu wako haujabeba uzuri wa Mungu, unaweza ukasema hawa watoto siwajui, wakae huko huko. Mimi nikwambie, bora wachukue na huo moyo wako bado hujafanyika. Wakikaa huko utateseka zaidi, kwa sababu wakikaa huko huyo baba atakuwa amegawanyika. Wapi? Naenda kwa watoto wangu. Wao wanasema kwa watoto unaenda kwa huyo mama. Naenda kwa watoto wangu. Bora waje hapa. Kuwa wise. Huwezi kusema ni mzuri, unalialia tu ovyo, unaogopa ogopa tu, unalalamika lalamika tu, unaongea vyovyote tu. No. Mwanamke wa Mithali 31. Ngoja tusome. Fungua tena. 31, tutasoma hapo kwenye mstari God. Mstari wa 12. Mithali 31 mstari wa 12. Tunakwenda kuomba. Hata siongei sana. Maana mimi niwaambie, hata ningepewa siku nzima, Mungu alichoniambia kuhusu uzuri wa msichana siwezi kumaliza. Siwezi kumaliza. Yaani Mungu amenipa ufunuo wa kutisha. Najaribu kwenda mdogo mdogo, sitaki kuruka chochote. Kama nilivyopewa niseme, kwa sababu Bwana ameamuru kuwapaka mafuta ya uzuri. Ameamuru kuondoa majivu kwenye maisha yenu. Ameamuru kuondoa kila ubaya, kila laumu, kila hukumu, kila teso, kila historia, na kuwapaka mafuta ya uzuri ili mkang'ae katika utukufu wa jina lake. Bwana ameamuru kuwatambulisha kwa jina lake popote mlipo. Hawatawaona ninyi, watamuona Bwana. Mtu akija kuapproach wewe uwe mke wake, anaanza kuona na muingiza Mungu kwenye nyumba yangu. Nakwambia, anaanza kuona na muingiza Mungu kwa nyumba yangu, na yaingiza majibu kwa nyumba yangu, naingiza nuru kwa nyumba yangu, naingiza uelekeo, naingiza kibali kwa nyumba yangu, naingiza mbingu, naingiza oh Jehova, naingiza uponyaji, naingiza raha. Ndio maana kila unavyoona uzuri wa ndani, thamani yako haineneki. Usiwe tayari kujirahisisha popote. Na ndio maana leo natangaza kwa jina la Yesu, hautafanya sex popote mpaka uolewe. Hilo neno la Bwana kwa ajili yako. Nakwambia Roho wa Mungu atakujilia. Hii semina utaisikia live. Utaisikia live. Ndivyo utakavyoanza kurudisha neni zako, utachomoka kama mshale, zaidi ya Yusufu alivyokimbia kama mshale. Kwa sababu sio utaratibu wa watu wasichana wazuri, sio utaratibu wao. Hatuonjwi, hatutumiwi, hatufanyii majaribio, hatumalizi shida za watu. No, sisi ni wa thamani iliyopitiliza. Oh, Bible inasema apataye mke apata kitu chema, apata kitu kizuri. Hey, apata kitu kizuri. Subiri, subiri, mbingu inakujua, inakujua.
Na mbingu yenyewe itakuchukua, itakupeleka. Usijipeleke popote. Jehova, usijipeleke, usijipitishe. Wewe ni kitu kizuri mno, hauhitaji kujipitisha. Angali haupo machoni pa mtu, lakini Bwana atamfunua kwa huyo mtu sahihi, atakufunua kwa huyo mtu sahihi. Mimi mwanamume wangu huyu alipata shida kwa sababu kuniona tu ilikuwa ni issue. Kuniona tu ilikuwa ni issue. Anaweza akasimama masaa 5. Kasimama pale kama getini pale, kasimama masaa 5 anasubiri ngaa nitoke, anione uso, anione tu, lakini sipatikani, sipatikani, sipatikani. Na wakati huo hata simu hakuna. Kwa hiyo kabana pale anasubiri, anasubiri, hamna kitu. Kwa hiyo inakuwa rahisi hivyo. Yaani mtu akupigia, uko wapi? Nipo. Kwani au nije? Sasa itakuwaje? Mbona unajipeleka? Na agano linasema kwamba Bwana ndiye anayekupeleka. Wewe ni chema kwa Bwana, yeye ndiye anayekupeleka ili uwe kibali kule. Hatuendagi tu. Sasa hapa 12 tumesoma. Anafanya nini huyu mwanamke?
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Huyu msichana umtendea mema na wala sio mabaya siku zote. Unanielewa? Siku zote. Siku zote. Leo unajua hii ni Novemba. Sasa yani huyu mtu, huyu msichana tangu Januari hajawahi kufanya kitu kibaya. Hajawahi. Yeye anapofanya mema sio kwa sababu amefanyiwa mema. No. Ni program ambayo ipo ndani ya uso wa moyo wake. Kuna vitu vya kiungu vimeundwa, vimetengenezwa kiwango ambacho hata akitafuta kufanya kibaya hana. Oh, hana. Kwa hiyo kila akifanya ni kizuri, akifanywa kibaya anatafuta labda apate kibaya, kinatoka kizuri. Akisema kizuri, akiwaza kizuri. Hiyo ndio neema unatembea nayo kuanzia leo katika jina la Yesu. Ndio utasikia hivi mtoto wa fulani, hivi mtoto wa fulani, hivi mtoto wa fulani. Jamani, wanawake mtaani wanakaa, wanawake kanisani wanakaa, mtoto wa fulani. Hey, hivi umemuona yule binti? Hivi umemuona? Jamani, hapana. Yaani yule binti ni wa kusifiwa. Katika hili, katika hili, yani yule binti. Hiyo ndio neema unaenda kutumika nayo kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwenye masengenyo humo, kwenye umbea humo, unaelewa? Unawapita watu, watu hawa ndio unaowahitaji wa kuchangia harusi. Au unasubiri ndio mwezi huo weni ikikaribia ndio utaanza kusalimia watu. Oh. Wewe usikae wasema mimi hapa. Wanawake wenyewe walivingota wa shamba. Hata sitaki kuwasalimia. Ndugu yangu, unahitaji watu. Unahitaji watu. Usio kapambana siku ya mwisho, Pastor Mage, Pastor Mage ni bebe. Sasa Pastor Mage akubebe na wewe sio ubebeke. Sasa atakubebaje?
Atakubebaje usalimii wanawake? Yaani wewe ni time taker, usalimi. Oh, usalimi. Ibada ikiisha nge tayari ushafika nani stand. Usalimi. Unapita yani uko very busy. Very busy. Hey, ndugu yangu, hao unaowapita unawahitaji. Unawahitaji. Huyu msichana alifanya mema siku zote za maisha yake, sio kwa mmoja. Program iliyotengenezwa ndani ilimfanya afanye mema kila mahali, kila mahali. My God. Na jamani, mimi nawaambia huko tunakokwenda kuna mtu anaitwa mama mkwe. Uangukie huku kwangu, mimi ndo nakuwa mama mkwe. Utanyooka mtumishi. Najipima, najipima. Naye mmoja kule yeye hata hajui kama kuna mama mkwe. Yeye anaona tu mama, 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 mama. Lakini kuna mtu anaitwa mama mkwe. Yaani huyo mama mkwe ndio kamzaa mwanaume hapa. Huwezi ukasema unampenda, nakupenda mume wangu, nakupenda. Au mama mkwe sema mchawi. Hapo mahesabu yamekataa. Utenda mema siku zote za maisha yake, iwe ni kwa mama mkwe, kwa shemeji, kwa mawifi, na aujui wakoje. Wewe maadamu mtu afurahia kuolewa, mambo mengine ni mbele kwa mbele, hujui wakoje mtumishi. Kuna mtu hapa aliongea tangu siku ya kwanza alichukiwa. Sasa hapo mtumishi unakuwaje? Maana ndo maisha yameingia. Huyo ndo mama yako au ndo ndugu zako au ndo jamaa zako, mnapika mnapakua. Kijiji chenu ndo hicho hicho. Siku ikifika kuna kijijini ni wote kijijini. Na mkiwa kijijini hatusemi hao wengine wanakaa kule, wote mnakaa hapo hapo. My God. Alitenda mema kwa majirani, kanisani, kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ndani alivyo. Ndani alivyo. Sasa Roho wa Mungu ni wa ajabu sana katikati yetu. Hebu sasa tuangalie mapambo ya ndani. Hayo mapambo ya ndani. Hayo mapambo ya ndani. Mimi nakwambia mapambo yalikuwa yanauzwa pale dukani. Tulikuwa tunanunua, yakipotea tunanunua tena, yakipotea tunanunua tena, yakipotea tunanunua tena. Tukiwa hatuna hela tunakaa kwanza hivyo hivyo. Lakini haya hayako duka lolote. Yanafanyika kwa kazi ya Roho Mtakatifu, kwa neno lake. Lakini haya mapambo ndio yanayokufanya wewe msichana uitwe msichana mzuri. Oh, haleluya. Uitwe msichana mzuri mpaka magonjwa yanasema tunaingiaje kwa msichana mzuri? Tunawezaje? Yani hatuwezi. Magonjwa yanaungua yenyewe, hayawezi. Hakuna overbleeding, hakuna tumors, mauvimbe, hakuna kuwashwa, hakuna nani wale wanaitwa fungus, Hakuna ugonjwa UTI, vyote vinapotea kwa sababu ya uzuri wa ndani. Kwa mimi na wewe tunahitaji kuelewa kwamba haya mapambo yanaumbwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu, kwa neno lake. Hamna mtu amezaliwa nayo. Oh, naongea. Hamna mtu amezaliwa nayo. Kila mtu aliyezaliwa alizaliwa kwa mbegu iliyoharibika. Kwa hiyo hana kitu chema. Lakini Roho Mtakatifu anaanza mwanzo mpya. Anapokuzaa anakuingiza kwenye himaya ya kutumia, ya kuumbika kwa haya mapambo kwenye uso wa ndani. Bwana asifiwe. Haya mapambo yanakufanya uishi, yanakufanya uishi, yanakupa uthamani wa ajabu, yanakupa utawala, kutawala mazingira, yanakupa kutawala mazingira, yanakupa mamlaka, yanakupa utiisho, yanakupa nafasi, yanakupa kuvutia, yanakupa hekima. Oh Jehova. Sasa tuangalie mapambo. Haya mapambo yenyewe, pambo la kwanza. Pambo la kwanza ni upendo. Upendo. Mwambie tena jirani yako, mimi ni mzuri. Hebu mpe smile bwana. Mpe smile akuone. Mwambie tena, mimi ni mzuri. Pambo la kwanza ni upendo. Hili ndio pambo mama, pambo kuu, linaitwa upendo. Ili pambo hili linakufanya uishi popote, kwenye jua, kwenye baridi, kwenye mvua, oh God, mlimani, bondeni. Linakufanya uishi na mtu yeyote. Useme mimi yani yule kashindikana. Unaweza kuishi na mtu yeyote, yoyote. Tunakutarajia huko tunapoenda kuna ulimwengu, sio tu wa mashemeji, sio mawifi, sio mamkwe. Kuna mtu anaitwa dada wa kazi. Mwambie jirani yako kule kuna dada wa kazi. Akifika hapa anaamua, anaweza kukuita we dada, huyu anamuita shemeji. Lakini inawezekana haikuona anakuita mama na anamuita baba. Sasa wewe ndio utaamua uitwe nani dada, alafu mwenzako aitwe shemeji, utaamua. Oh, shemeji aliniambia nimfulie hizi nani zake boxer. Oh. Sasa ndo hapo wasio na mioyo yao, pressure zimeanza. Nini? Yaani mama sielewi. Yaani sielewi. Kampa boxer. Boxer sio nguo. Kama wewe mwenyewe ulianzisha ukampa suruali afue, boxer na suruali na tofauti gani? Haleluya jamani, Yesu ni Bwana. Kuna kitu kinaitwa upendo. Hiki ni kitu mama, Kinatakiwa kiumbike ili hiki kitu upendo ni pambo linalokava. Ndio maana kwa wale wanaochora mtu anataka kuonyesha moyo, anachora kopa.
Na mtu mwingine anataka kuonyesha yani moyo wangu usijeruhiwe, anachukua mshale anauchomeka kwenye kopa pale katikati, Ili kuonyesha kwamba jamani, huu moyo hautakiwi vitu hivi vyenye ncha, mambo magumu hayatakiwi, maneno mabaya hayatakiwi. Kwa nini? Kwa sababu moyo ulidesainiwa ubebe pendo. Haleluya. Hisia zako zinataka pendo. Oh, mawazo yako yanataka pendo, akili yako inataka pendo, kumbukumbu inataka pendo, maamuzi yanataka pendo. Humu ndani panataka cover ya pendo, msingi wa pendo, mito ya pendo. Mwambie jirani yako, mi mzuri, mi mzuri. Jamani, zoezi la kuwapenda watu alianzi tukiolewa. Alianzi tukiolewa. Anza kujionyesha kwamba mimi nimepambika ndani kwa pendo. Wapende watu, na unapopenda hauchagui. Ukisema tu nimsalimie mwenye gari, sijapenda, nina jambo langu hapo. Msalimie yule pale, hajala, hajanywa, hana mavazi, msalimie yule, mkumbatie yule, kwa huwezi kujua yule pale anakuombea. Unaweza kukomaa, macho yako na kudanganya. Ukiwa na pendo hauchagui, hauchagui. Mwambie jirani yako hapo. Mwambie wewe ni mzuri. Hatuchagui watu. Usiangalie kwa macho. Jamani, kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana neema yake. Na nataka nikuambie, Mungu anaweza kumtumia yeyote. Yeyote. Na baraka zako hazishuki. Baraka zako ziko kwa watu. Nakwambia kuna mtu hana chochote, lakini amepewa assignment, amepewa assignment. Halali usiku kucha. Yeye yuko Baba Salome, Baba Salome, namuinua Salome, nambariki Baba, hakuna ubaya utampata, hakuna ubaya utampata. Roho Mungu, nakataa sasa kila uharibifu, kila uharibifu, na uzimisha, na uzimisha. Anakwenda Salome, anakwenda, anakwenda, anang'aa, anang'aa. Hatima yake imelindwa, hatima yake imelindwa. Namuona Salome akiwa na nyumba na watoto, akifurahia ndoa. Baba, asante kwa ajili ya Salome. Oh, harufu yake ni nzuri, harufu yake ni nzuri. Sasa unatokea kwenye mlango wa glasi ule pale. Umeingilia hapo kwenye mlango wa glasi, unafunga wenyewe. Ghafla ta mwenye gari ukamkumbatia. Afu hana kitu, ukapita. Wakati ndo hajalala. Tukisema uzuri ni ndani. Unapoliona ili neno, ili neno ndo linazalisha uzuri wa kila aina. Haijalishi ulipozaliwa, mdomo ulikuwa umepinda. Roho wa Mungu ni wa ajabu. Unaweza ukajikuta ghafla mdomo uliopinda uone tena umepinda. Macho ya makengeza uone tena kengeza.
Kwa sababu ya neema inayofanyika kwa mapambo ya ndani inageuza paka nje. Ulikuwa unaona miguu miembamba, lakini unashangaa mguu unajaa, mguu unajaa. Oh Jehova. Bwana asifiwe. Kwa pambo la kwanza ni upendo. Hatuna muda kuongea kwa sababu ili tu lenyewe ni somo. Sema Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Niko tayari kutembea katika uzuri wako. Niko tayari kutumika katika uzuri wako. Niko tayari kubeba uzuri wako, kuchukua uzuri wako. Uso wangu, uso wa moyoni uwe kama uso wako. Ukijiona unione, ukiniona ujione. Roho Mtakatifu, maadui zako wakaanguke mbele yangu. Hakuna yeyote atakayetesa usichana wangu. Hakuna yeyote atakayedhulumu haki ya usichana wangu. Hakuna yeyote atakayenifanya kuwa mateka. Hakuna chochote kitakachonifanya kuwa aibu. Roho Mungu, hakuna chochote cha kukatisha hatima yangu. Bwana, hakuna chochote kinakwenda kuzalisha mateso kwangu. Hakuna chochote kinakwenda kuzalisha udhia kwangu. Waliosema hafai, sasa unafaa sana. Sasa unafaa sana. Waliosema amepinda, sasa umenyooka. Oh, waliosema atakuwa chini, sasa uko kileleni. Waliosema angai, sasa una utukufu wote. Unao utukufu wote. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, uko hapa unapita katika ugonjwa wowote. Magonjwa ni mengi ya wasichana. Uko hapa umekataliwa, umekataliwa. Uko hapa moyo wako umeumia, umeumia. Unajitahidi lakini umeumia, umeumia. Uko hapa una hofu, una hofu ya maisha, una hofu haina sababu, una hofu ya kuolewa, una hofu hata ya uchumi, una hofu hata ya watu. Uko hapa kila unalolifanya halileti matokeo, halileti matokeo. Uko hapa kuna kitu upende ukifanya, lakini kule kutaka kupenda hakukuzuii kufanya. Yaani unajikuta tena kile ukipendi ndio unakifanya. Unakuwa kama vile kuna utumwa fulani, kama kuna kitu kinakuendesha, kama sio wewe, ila kuna kitu kinakuendesha. Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Uko hapo unasikia kufa. You feel like dying. Unasikia kufa. Uko hapa pia ulali, ulali. Unateseka. Mara umepigwa. Mara unaona watu gani? Mara unakimbizwa. Mara unalishwa. Mara unaona watu ambao wajui. Ni kama unateseka. Ikifika usiku unaitamani asubuhi. Roho wa Mungu, yeye mmiliki halali wa maisha ya binti, yuko hapa kukuokoa na mabaya yote, kukuokoa na kutoa katika mzigo wote.
Unaposema binti ni mzuri, utabaki kuwa mzuri na mabaya yatatafuta njia yake yenyewe. Leo utakombolewa kwenye agano mbele ya madhabahu yake, kwa sababu yeye anakupenda upeo. Anayajali maisha yako kuliko wewe mwenyewe, anayajua kuliko wewe mwenyewe, anayasumbukia kuliko mwenyewe. Yuko tayari kukutendea mema, yuko tayari. Katika hali zote nimesema, kama kuna hata moja, nataka uchukue hatua. Uje hapa mbele, chukua hatua, usimuonee mtu yeyote aibu. Chukua hatua. Sharabasia.